Kero yangu wa wilaya, sisi Katangaro tunaishi kama watumwa. Sababu gani? Ng'ombe hizi. Nina ushahidi, juzi juzi tu mke wangu ameondoka kwenda shambani kutoa maharage, nikamwambia hii saa 7 achana nayo. Akasema ngoja niende tu. Ameenda kwa kweli, amefika lile shamba linaanzia hapo, ikabidi aanzie kule. Wakati anavuna maharage, ng'ombe zikaingia. Zilipoingia akanyamaza. Kumbe huyu mchungaji amemuona huko, akaacha ng'ombe shambani akamfuata. Alipomkaribia yule mama akasema, baba, huko nimeshamaliza, wewe lisha tu, ila namalizia huku. Kwa kweli, kwa kuogopa, ikabidi yule bwana achunge chunge, baadaye akaziondoa. Kwa hiyo tunaishi kama watumwa hapa Katangaro. Wafugaji wetu, hata mimi natamani nifuge, nimeshaanza, lakini kwa kweli tuna hofu hiyo, tutaishije sasa hivi? Ukikutana mchungaji, kutana hata na simba anaweza akakujeruhi kidogo. Tunayo mifano mingi, nafikiri kwamba kuna wenzetu sasa hivi wana ulema wa kudumu, wengine wana ngeo, wanawake tu wamepigwa hapa hapa. Kwa hiyo mimi kero yangu kwa kweli, naomba na sisi tuishi kama Watanzania wenzetu. Hiyo ndio inayoniuma. Huwezi sasa hivi ukatuma mwanamke shambani kwamba litakalo, labda muende wote, lakini hata kama mkienda wote, ujitahidi kwenye ulimi, utaumia, maana wanakuja na kila kitu.
Kama kuna jambo hatutakiwi kulichekea hata kidogo, ni hoja ya migogoro ya wakulima na wafugaji. Nimetoka nawaambia kule Kasesa, migogoro ya wakulima na wafugaji tukiichekea, sisi wengine kwenye vichwa vyetu tuna kumbukumbu mbaya. Wilaya ya Nachingwea imenifundisha vitu vigumu sana kwenye migogoro ya wakulima na wafugaji. Nimepata nafasi ya kushuhudia na kuona utumbo wa mwanadamu, mtu akiwa amepigwa mkuki, utumbo umetokeza nje, unataka kufumuka zaidi. Migogoro ya wakulima na wafugaji. Nimeshuhudia mtu amepigwa mkuki wa kichwa, ndio mara ya kwanza naona kwamba kumbe ndani ya kichwa ni kweupe, yaani kuna vitu vyeupe. Mtu amepigwa mkuki na wafugaji. Lakini tukicheka na migogoro hii, viongozi wote na vyombo vyote vya serikali tunachafuka, kwa sababu wakulima wanaonewa, wanaumizwa. Mwisho wa siku watu hawa hawachukuliwi hatua. Wananchi wanachokiamini, wanajua kabisa kwamba wafugaji wanazo pesa, wanatuhonga sisi viongozi, ndio maana wanaendelea kuwa na nguvu kwenye maeneo yetu. Jambo hili linatuchafua. Sasa hili jambo tusilichekee. Mara ya mwisho tulipokuja hapa, walikuja watu hapo, walipita waliopigwa vichwani, wengine miguuni, tuliwaona hapa. Tena baada ya kuwa huyo mtu siku nyingi watu wanamlalamikia akawa hapatikani, lakini tulimkamata. Leo hii siwezi kukubali kuyaona haya yanajirudia. Niliagiza jamii ya wafugaji tuwepo. Sasa kama ustaarabu wa kuishi na wananchi wenzenu wakulima umewashinda, niwaambie safari inaiva, mtatafuta maeneo mengine ya kufugia mifugo yenu. Hili ndio ambalo litatengeneza heshima, kwa sababu kujisimamia wenyewe mnashindwa. Na huwa ni majeuri walivyokuwa wanaeleza hapa. Tulikwenda sijui ni sehemu gani, kwamba mtu analisha, anang'oa na mihogo nayo anawapa ng'ombe. Wala ndugu zangu hamdanganyi. Mimi nilisikia wana kauli za ajabu sana. Sasa maagizo yangu ni yafuatayo. La kwanza, OCD, Hili tukio la shambulio la mwili ambalo limeripotiwa polisi, watu hao watafutwe, wapatikane, wawekwe lock up na waletwe mbele ya kamati ya usalama, tuwathibitishe ni hawa, wapatikane. Na lazima familia zao zinajua, swaga familia zote wawepo huko wote. Hilo la kwanza. La pili, kesi ya Kashilimo kuendelea kuisikiliza leo ni mwisho, na kuagiza afisa mifugo wa halmashauri na afisa mifugo wa kata, nendeni mkaangalie mazizi ya Kashilimo katika kipindi kisichozidi siku 14 au ameondoa mifugo yake kwenye maeneo haya, ili kutengeneza nidhamu. Hatuwezi kila siku tunakuja hapa tunasikiliza jambo hilo hilo tu, hilo hilo tu, hilo hilo tu. Sasa baada ya siku 14 jambo hilo kama halijatekelezeka, sijui maafisa mifugo mtanibebea kanga ya aina gani? Mpeni taarifa na muda wa kujiandaa, siku 14, na nitakuja mwenyewe mnipeleke kwenye maboma kuona kama ameondoka na mwanae yupo hapa, unanisikiliza. Hatuwezi tukawa tunafanya kazi moja tu, kazi moja tu. Kilimo ni sekta ya kiuchumi, ufugaji ni sekta ya kiuchumi. Heshimianeni. Kuna changamoto imetokea, kaeni mmaliza changamoto. Mnageuza ubabe, ukorofi, ujeuri. Mnataka tuje hapa ikiwa watu wameshapigwa mapanga, wameumizana. Mmoja ametoa mapendekezo ya mwano. Tukiendekeza mwano hapa, madhara yake ni makubwa, kwa sababu wananchi watashikilia ng'ombe na wafugaji watakuja na mishale na mikuki kukomboa ng'ombe. Tutakuja asubuhi hapa, maiti zimelala. Haikubaliki. Ndani ya siku 14 atakuwa ameshapata maboma sehemu nyingine. Na huo wanakatangalo ndio mwendo. Mna namba yangu ya simu na nitawaachieni tena leo. Wale wote ambao watakuwa wanasumbua, tutaanza kuondosha mmoja baada ya mwingine ili watu kutengeneza nidhamu. Yaani nataka ifikie hatua mfugaji anayefuga kwenye eneo hili kabla hajafungulia ng'ombe anasali, E Baba uliye mbinguni, wajalie ng'ombe waheshimu mazao ya watu. Lazima tufike kwenye hatua hiyo. Haiwezekani mtu ananyanyuka tu na ubabe na ujeuri, haribu mazao ya watu. Kilimo chenyewe cha shida, mazao hayapatikani, bado tena hapana. Jambo hilo halikubaliki.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.